Mashariki ya Kati na mzozo unaoendelea. Ifahamike jana Jumapili kulikuwa na mazungumzo ya ana kwa ana kwa mara ya kwanza tangu miaka kadhaa
Takriban miaka 8.
kupita. Jamaa wanakaa mezani pale Pakistan wakihusishwa Marekani dhidi ya Iran uso kwa uso. Sasa mazungumzo hayo kati ya Marekani na Iran ambayo yalifanyika jana Jumapili bwana, yamemalizika bila kupata makubaliano kwa pande zote mbili na kuishia njiani, pamoja na saa nyingi sana ambazo waliketi bwana, ujumbe kutoka upande wa kulia na upande mwingine, lakini mambo yakawa magumu. Na maafisa wa Marekani wamesema kwamba mazungumzo hayo yalisambaratika bwana baada ya Iran kukataa kuachana na mpango wake wa silaha za nyuklia. Taarifa ambayo pia Iran walisema kwamba pamoja na kwamba mazungumzo yanaendelea, lakini bado diplomasia ina nafasi katika hiki ambacho kinaendelea. Kukwama kwa mazungumzo haya, Mchungu, tutegemee nini hasa? Lakini yaliyozungumzwa zaidi katika mazungumzo haya, tunaweza tukapata mwanga kwa chochote katika hiki ambacho tumekishuhudia Mashariki ya Kati.
Yes, mimi nilisema kabisa kwamba haya mazungumzo yana taswira za msingi tatu.
Okay.
Moja ni kuipa dunia ahueni ya mafuta ya nishati, lakini la pili ni kujiandaa kwa operesheni mpya nyingine ya kijeshi, na hiyo imethibitika kwa alichokisema Netanyahu juzi kwamba alisema wazi kabisa kwamba operation au malengo ndani ya nchi ya Iran bado hajakamilika na bado hajatimia.
Ndio.
Lakini Trump vile vile ameendelea kusogeza merikebu za kivita karibu mwa nchi ya Iran, na jana vile vile ameendelea kusema kwamba na yeye atapeleka meli kufunga mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu nafahamu kwamba mlango bahari wa Hormuz, Iran wamekuwa wakichukua kodi takriban milioni 2 kwa kila meli dola ambayo kimsingi zimekuwa zikipita. Lakini la mwisho ni kupeleka mgawanyiko ndani ya nchi ya Iran. Na of course kilichofanyika, Irani ameendelea kushikilia msimamo wake kabla ya vita, wakati wa vikwazo, baada ya vita, hata kwenye kipindi cha mazungumzo. Ameendelea kusema kwamba haki ya msingi ya nyuklia ni haki ya msingi ya kiraia, ambao kwa upande wa pili wa Marekani wameitaka Irani iweze kutunga sera ya taifa kwamba waachane kabisa na mpango wao wa nyuklia. Lakini kutazama vile vile wao wamesema wazi kabisa kwamba mpango wa Fordo, mpango wa Natanz na Isfahan ni mpango wao wa haki yao ya msingi ya kiraia, hawawezi kuacha. Lakini vile vile wameendelea kuzungumza kwamba kuendelea kuyaunga mkono makundi ya Houthi, Hatibu Hezbollah, Fatemiyoun na Hamas ni mpango wao wa ushawishi wao na hawawezi kuwaacha washirika wao wa kikanda. Lakini la tatu ni kuweza kuendelea kuudhibiti na kuumiliki mlango bahari wa Hormuz. Lakini la nne ni huo mpango wao kuendelea kujilinda ambao unaongozwa na Shahid Intercontinental na Kamikaze. Sasa hizo ndo zilikuwa core fundamental principle ambazo kimsingi wamekuwa wakitofautiana kwenye haya mazungumzo. Lakini kutazama Irani wameendeleza hoja nyingine kwenye mazungumzo, kwa maana kwamba wameendelea kusema kwamba wao wanatakiwa kuweza kulipwa fidia kwa sababu wamepata hasara, lakini wao wanatakiwa mlango bahari wa Hormuz ni haki yao ya msingi ya kijiografia pamoja na nchi ya Omani kuendelea kuudhibiti.
Ndio. Waendelee kuwa nao
Lakini la tatu vile vile wameendelea kusema kwamba kwa hasara ambayo imetokea wanahitajika Marekani aweze kuondoa kambi zake za kijeshi zote. Sasa kuna haya mazungumzo Marekani aliingia kwanza, hakupata kile ambacho alichokitaka kwenye uwanja wa vita, kwenye uwanja wa vikwazo, hata kwenye uwanja wa diplomasia. Maana ni kwamba Irani aliendelea kusafeguard interest zake. Na ndugu yangu nikwambie, Lupokela, hiki kilichofanyika jana kwanza ni sayansi, ni shule kabisa.
hichi ambacho waliketi jana.
Ni shule. Watu wanakaa darasani wanasoma. Tuelewane kwanza.
Diplomasia au shule
Hii ni shule. Kwanza kilichofanyika kinaitwa ni negotiation, mazungumzo ambao mwanzo alikuwa ni indirect.
Ndio.
Hayakuhusisha watu wa pande zote.
Pande zote mbili.
Lakini ilikuwa inafanyika dhana ambayo inaitwa mediation, ambao mediator hapa alikuwa ni Pakistan.
Amewaita bwana, njoeni.
Kwa hiyo Pakistan ilikuwa anachukua interest za Marekani anawapelekea Irani.
Na
Anachukua interest za Irani anawapelekea Marekani.
Marekani
Alafu sasa baada ya mchakato huo kumalizika akawaita kwa pamoja.
akawaita njoeni hapa.
Na lazima tufahamu kitu kimoja, huyu mediator kazi yake sio kuwatafutia majibu. Kazi yake ni
Kuwakutanisha pale
kuwasaidia waweze kukubaliana.
kufikia makubaliano.
Kwa sababu lengo la msingi la negotiation ni kufikia mutual agreement.
Kwa sababu negotiation ya vitu viwili, kuna give and take, unapokea na kuchukua.
Na wewe unachukua.
Sasa ukiangalia walivyokuja Irani, kwanza kuna ndege yao walikuja na majina 150 ya wanafunzi ambao walifariki Iran.
Iran hao. Bwana sisi tunawaletea majina haya.
Mliua, mlipiga shule, huu hapa.
Mzigo huu hapa huu, mnasemaje?
Lakini kabla ya chote walikuwa wanatuma ujumbe kwa dunia kwamba sio tu kwamba wamepata hasara, lakini pia wamepoteza maisha ya watu.
Kabla ya chote kwanza tuongee kwanza hili. Ya watu.
Sasa ukiangalia Wamarekani walikuwa wanaenda kama wanatumia nguvu. Na of course kune mikakati ya negotiation. Mtu ambaye kwa mfano ana negotiation power, unaweza kutumia nguvu kuweza kumtisha mwenzako, lakini ukitazama Irani, kwa sababu anajisi kabisa kwamba ana turufu bado kuna meza mazungumzo, ana masa ya msingi ambao bado anayo, ameona kabisa kwamba yeye hawezi kuachia interest zake.
Ndio.
Sasa Lupokela, la kushangaza mpaka sasa hivi, kwanza tukubaliane, mpaka sasa hivi tunapozungumza sasa hivi, Marekani ametumia dola za Kimarekani trilioni 1
Tunavyozungumza. Trilioni 1 kwenye nini?
mpaka sasa hivi kuna hii vita, ametumia dola za Kimarekani trilioni 1.
Okay. 1
Trump anaomba dola za Kimarekani milioni 500 zingine. Yani ametumia trilioni 1 kwenye vita na anaomba dola za Kimarekani milioni 500.
kwenye masuala ya vita.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, ukiangalia bajeti ya ulinzi, bajeti ya ulinzi ya Marekani, sawa, ni dola za Kimarekani bilioni 997. Israel bajeti yake ya ulinzi, sawa, dola za Kimarekani bilioni 146.5. Hawa Irani ukitazama bajeti yao ni dola za Kimarekani bilioni 7.9. Hapa ukichanganya Saudi Arabia dola bilioni 80.3. Sijazungumzia Kuwait, UAE, Bahrain, Qatar. Kwa ukitazama yani kune ratio, Irani bajeti yake ni ndogo sana ukilinganisha na wapinzani wake. Swala msingi, kwa nini maslahi na malengo ya vita ya wapinzani wake hayajatimia
Kwa Trump sasa
kwa Israel na kwa Trump?
na Marekani.
Ukiangalia bajeti ya ulinzi ya hizi nchi ni nyingi zaidi, lakini kwa nini malengo hajatimia? Sasa ukitazama ni kwamba nisha kusema hapa kwamba Irani amekuwa akitumia silaha za gharama nafuu kwenda kuharibu mifumo ya ulinzi ya gharama kubwa.
Okay. Ya gharama kubwa kwa hayo mataifa, kwa mataifa.
Kwa maana ni kwamba wanapata hasara, na unafahamu kuna vita, unajua ukianzisha vita kwa mfano hii dola trilioni 1, dola milioni 500, lazima uweze kupata nini?
Ndio.
Kupata fidia. Sasa uwezo kupigana vita mbona haina hasara. Fidia unapata wapi? Moja, kwenda kufanya kupata rasilimali za nchi kama kilichofanyika Afghanistan, Libya au Venezuela.
Ndio.
Kwa sababu unatumia pesa ili upate faida.
Ili uje
Hamna vita ambayo haina faida. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba Trump ameufunga mlango bahari wa Hormuz, kwa hiyo ameungana na Iran. Maana ni kwamba aenda kutengeneza chaos ya dunia. Alafu ameambia dunia, sikilizeni, njoni mnunue mafuta kwangu.
Alafu pia nimeona hata moja ya wakati anazungumza kuelekea asubuhi hii sisi kwetu huku, sio? Kule ni usiku. Sawa bana, alikuwa anahojiwa, alikuwa anamwangalia hapa akizungumza kwamba kuelekea leo Jumatatu na wenyewe watakuwa na mtazamo mahususi na maalum kwa ajili ya mlango bahari, lakini pia kuona namna ya kulinda zinazopita au kutoka kwenye njia hiyo. Sawa bwana, huko akisema bwana Iran iko katika shape mbaya sana kwa sasa hivi.
Kwa sababu Iran sasa hivi pale Ufaransa wamekuwa wakilipa hela, Pakistani, India, Urusi.
Wanalipa pale ndio.
Yaani watu sasa hivi kwa sababu sio wanaumia kuna mafuta, wamekuwa wanalipa ili waweze kupita.
Unaona?
Sasa kilipa maana ni kwamba kinawapelekea Irani kupata nini? Pesa.
Fedha ndio wao wanaingiza mzigo mrefu kama kawaida.
Wanaingiza mzigo. Na kinachofanyika sasa hivi wanataka kulipa kwa sarafu ya yuan.
Hapo mtihani mwingine.
Maana unamaanisha maana ni kwamba 20% ya dunia hawatatumia dola.
Sawa, sasa Mchungu, kwa kuhitimisha kidogo ili tuendelee mambo mengine, muda umetukimbia sana. Baada ya mazungumzo jana tunaona vita ikikoma, Au tutarajie kuona mzigo ukirudi tena?
Vita, nimesema mwanzo, vita inakuja kuanza upya.
Eh?
Vita ya Iran na Israel inakuja kuanza upya kwa sababu malengo ya Irani ameendelea kuyashikilia.
Vita Upya.
Israel na Marekani hajapata chochote kwenye hii vita.
Hajatimiza.
Kwa hiyo vita inaenda kuanza upya. Nikasema kwamba hii operation ina vitu vitatu. Moja, ni kuipa dunia uweni ya nishati. Mbili, kujiandaa kwa operation mpya nyingine. Tatu, ni kuhakikisha kwamba kupeleka mgawanyiko ndani ya nchi ya Iran. Kwa hiyo dunia isubirie operation nyingine katika eneo Mashariki ya Kati.
Isikilize live redioni, mitandaoni.
Yes, tunasema hatuachi kitu. Hii ni Super Breakfast ya mwaka 2026.
Tutakupa hamasa namna bora ya kufanya mazoezi, afya ya akili na maisha kwa ujumla.
Sasa kuhusu teknolojia, hapa ndio nyumbani. Njoo ukutane na Supertech. Lakini kuhusu habari, sisi ndiyo mgodi wenyewe.
Kwa uchambuzi wa kina unaozingatia mikakati, historia, usuluhishi wa migogoro pamoja na diplomasia za kimataifa, hapa ndo mahali pake.
Lakini vipi kuhusu matukio ya uchunguzi? Nikukumbushe, Lens ipo kumulika yote haya.
Naam, sisi hatuachi kitu. Tunazungumza nawe kila idara, hata mfanyabiashara, tukikwambia kibiashara zaidi, bila kusahau michezo. Hakika hii ni Super Breakfast iliyoshiba. Super Breakfast 2026, hatuachi kitu.
Yes, tunasema hatuachi kitu. Hii ni Super Breakfast ya mwaka 2026.
Tutakupa hamasa namna bora ya kufanya mazoezi, afya ya akili na maisha kwa ujumla.
Sasa kuhusu teknolojia, hapa ndio nyumbani. Njoo ukutane na Supertech. Lakini kuhusu habari, sisi ndiyo mgodi wenyewe.
Kwa uchambuzi wa kina unaozingatia mikakati, historia, usuluhishi wa migogoro pamoja na diplomasia za kimataifa, hapa ndo mahali pake.
Lakini vipi kuhusu matukio ya uchunguzi? Nikukumbushe, Lens ipo kumulika yote haya.
Naam, sisi hatuachi kitu. Tunazungumza nawe kila idara, hata mfanyabiashara, tukikwambia kibiashara zaidi, bila kusahau michezo. Hakika hii ni Super Breakfast iliyoshiba. Super Breakfast 2026, hatuachi kitu.
Yes, tunasema hatuachi kitu. Hii ni Super Breakfast ya mwaka 2026.
Tutakupa hamasa namna bora ya kufanya mazoezi, afya ya akili na maisha kwa ujumla.
Sasa kuhusu teknolojia, hapa ndio nyumbani. Njoo ukutane na Supertech. Lakini kuhusu habari, sisi ndiyo mgodi wenyewe.
Kwa uchambuzi wa kina unaozingatia mikakati, historia, usuluhishi wa migogoro pamoja na diplomasia za kimataifa, hapa ndo mahali pake.
Lakini vipi kuhusu matukio ya uchunguzi? Nikukumbushe, Lens ipo kumulika yote haya.
Naam, sisi hatuachi kitu. Tunazungumza nawe kila idara, hata mfanyabiashara, tukikwambia kibiashara zaidi, bila kusahau michezo. Hakika hii ni Super Breakfast iliyoshiba. Super Breakfast 2026, hatuachi kitu.
Yes, tunasema hatuachi kitu. Hii ni Super Breakfast ya mwaka 2026.
Tutakupa hamasa namna bora ya kufanya mazoezi, afya ya akili na maisha kwa ujumla.
Sasa kuhusu teknolojia, hapa ndio nyumbani. Njoo ukutane na Supertech. Lakini kuhusu habari, sisi ndiyo mgodi wenyewe.
Kwa uchambuzi wa kina unaozingatia mikakati, historia, usuluhishi wa migogoro pamoja na diplomasia za kimataifa, hapa ndo mahali pake.
Lakini vipi kuhusu matukio ya uchunguzi? Nikukumbushe, Lens ipo kumulika yote haya.
Naam, sisi hatuachi kitu. Tunazungumza nawe kila idara, hata mfanyabiashara, tukikwambia kibiashara zaidi, bila kusahau michezo. Hakika hii ni Super Breakfast iliyoshiba. Super Breakfast 2026, hatuachi kitu.
Yes, tunasema hatuachi kitu. Hii ni Super Breakfast ya mwaka 2026.
Tutakupa hamasa namna bora ya kufanya mazoezi, afya ya akili na maisha kwa ujumla.
Sasa kuhusu teknolojia, hapa ndio nyumbani. Njoo ukutane na Supertech. Lakini kuhusu habari, sisi ndiyo mgodi wenyewe.
Kwa uchambuzi wa kina unaozingatia mikakati, historia, usuluhishi wa migogoro pamoja na diplomasia za kimataifa, hapa ndo mahali pake.
Lakini vipi kuhusu matukio ya uchunguzi? Nikukumbushe, Lens ipo kumulika yote haya.
Naam, sisi hatuachi kitu. Tunazungumza nawe kila idara, hata mfanyabiashara, tukikwambia kibiashara zaidi, bila kusahau michezo. Hakika hii ni Super Breakfast iliyoshiba. Super Breakfast 2026, hatuachi kitu.
Yes, tunasema hatuachi kitu. Hii ni Super Breakfast ya mwaka 2026.
Tutakupa hamasa namna bora ya kufanya mazoezi, afya ya akili na maisha kwa ujumla.
Sasa kuhusu teknolojia, hapa ndio nyumbani. Njoo ukutane na Supertech. Lakini kuhusu habari, sisi ndiyo mgodi wenyewe.
Kwa uchambuzi wa kina unaozingatia mikakati, historia, usuluhishi wa migogoro pamoja na diplomasia za kimataifa, hapa ndo mahali pake.
Lakini vipi kuhusu matukio ya uchunguzi? Nikukumbushe, Lens ipo kumulika yote haya.
Naam, sisi hatuachi kitu. Tunazungumza nawe kila idara, hata mfanyabiashara, tukikwambia kibiashara zaidi, bila kusahau michezo. Hakika hii ni Super Breakfast iliyoshiba. Super Breakfast 2026, hatuachi kitu.
Yes, tunasema hatuachi kitu. Hii ni Super Breakfast ya mwaka 2026.
Tutakupa hamasa namna bora ya kufanya mazoezi, afya ya akili na maisha kwa ujumla.
Sasa kuhusu teknolojia, hapa ndio nyumbani. Njoo ukutane na Supertech. Lakini kuhusu habari, sisi ndiyo mgodi wenyewe.
Kwa uchambuzi wa kina unaozingatia mikakati, historia, usuluhishi wa migogoro pamoja na diplomasia za kimataifa, hapa ndo mahali pake.
Lakini vipi kuhusu matukio ya uchunguzi? Nikukumbushe, Lens ipo kumulika yote haya.
Naam, sisi hatuachi kitu. Tunazungumza nawe kila idara, hata mfanyabiashara,
Zaidi kwa ajili ya wino mzito. Karibu kwa yule ambaye pengine ndo kwanza kabisa unaungana nasi. Hii ni Super Breakfast East Africa Radio, nami ni John Lawrence Bokela, niko pamoja na Exaudi Mtei.
Mimi ni Exaudi Msaka habari bana.
Msaka habari kwa mitandao ya kijamii na Godfrey Mchungu. Jomba, vipi bwana?
Shwari.
Weekend umekwendaje?
Tuko vizuri sana.
Naona mambo yako vizuri kwa kweli. Leo tarehe 13 bwana mjomba, eh?
Leo 13. Kuna changamoto yote.
Nitaka kukuuliza kwamba hivi kitokea mpaka
Lazima changamoto, Mchungu anacheka. Nazo.
Mchungu vipi? Kuna watu washamaliza sasa hizi.
Kana nazo.
Ndio maana anacheka labda.
Tarehe ngapi leo? 10 na kitu?
13.
We.
Ishaisha.
Zamani sana. Anza kukopa saizi maichiara.
Mzigo shaisha, unaweza kukopa saizi.
Sasa unaweza kuchukua
Tarehe 13.
Kumbe unaweza kukopa.
zamani sana zamani. Ulipita weekend mbili.
Ah bwana. Weekend mbili zimepita.
Weekend mbili mjomba unabaki na hela mfukoni.
Kama zimepita weekend mbili uje shughuli hamna.
We weekend mbili unakuwa na hela, we ni nani sasa?
Basi shughuli hapo na kwa kwingine.
Tayari kweli kweli.
Sasa Mangi unajua.
Mimi nipo tu. Tapita hapa we.
Unapita wapi bwana wewe bwana?
Pita wapi bana wewe katikati ya mwezi huu?
Usijali wewe fanya kunipa bwana.
Haya bwana, vipi jamani ndugu zangu?
Sisi tuko vizuri mjomba.
Mko vizuri eh? Endeleeni kuwa vizuri kwa sababu dunia ni hii hii.
Ndio.
Na taarifa ni nyingi kweli kweli. Tupo kwenye wino mzito eh?
Ndio maana yake bana.
Naona kidogo huduma haijasogezwa ile nyingine. Safi. Haina shida, haina shida.
Sija nani? Sija nani.
Chungu rejea ile kauli yangu kwamba hapa uko wapi? Ona baadhi ya vitu vinachelewa eh? Sawa bwana. Bwana, story kubwa kwa Tanzania bado ni bei ya mafuta eh?
Ndio, ni kweli.
Bei ya mafuta. Muona magazeti mitandaoni, kauli ya waziri mkuu, kauli ya vyama vya upinzani, muona Chadema walikuwa na press jana, wote wanazungumza kuhusu mafuta.
Ndio.
Juzi niliona mgomo alafu baadaye ukaahirishwa.
Niliona ule wale nani wale wamiliki wale.
Mabasi wale taka kugoma alafu baadaye alikutana na waziri nadhani Makame Mbarawa, baadaye wakatangaza kwamba jamani, tumesitisha kwanza, tumeahidiwa mambo mazuri hapa kwa hiyo tusiwatese wananchi.
Basi. Basi bana. Mambo ya mafuta ni mengi kweli. Waziri mkuu ameongea.
Jana waziri mkuu alitoa kauli nyingine.
Akisema jana alisema, unajua alichosema kwamba serikali iko pamoja na wananchi. Kwa hivyo watu wasipanic sasa hivi. Yaani watu wasipanic, serikali inafanyia kazi swala bei ya mafuta. Muona bwana, hebu tumsikilize mjomba hapa.
Haina shida.
Tumsikilize kidogo akizungumza kuhusiana na hilo ambako yeye bwana Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amesema bei na upatikanaji wa mafuta ni swala ambalo linafadhiliwa ama linalotokana na hali ya dunia, na kwamba kutokana na hali hiyo serikali sasa itaendelea kufanya tathmini kwa kushirikiana na wadau ikiwa ni wa sekta bana ya umma na binafsi ili kuhakikisha bidhaa hiyo bwana patikana kwa bei himilivu.
Safi.
Sasa tusimsemee, tumsikilize akizungumza hapa.
Serikali inatambua na kufuatilia kwa ukaribu masuala ya uchumi na maisha yanavyoendelea kote duniani na hapa nchini kwetu.
Ndio
Tunafuatilia kwa ukaribu hatua kwa hatua, na tunakutana kila wakati na wadau mbalimbali ndani ya serikali, lakini pia ndani ya nchi, wadau wa sekta binafsi ambao ni wadau muhimu katika kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele, hasa hasa katika masuala haya ambayo yanahusisha ushirikiano wa hali ya juu wa wadau wa maeneo mbalimbali kote duniani. Moja ya eneo ambalo ninyi mnakumbuka vyema kwamba huwa haliamuliwi ndani ya nchi husika peke yake ni jambo la mafuta. Nchi nyingi duniani sio waamuzi wa hatima yake peke yake. Mnakumbuka ilipotokea COVID-19, Uviko 19, dunia nzima ilitikisika kwenye masuala haya ya usafirishaji na masuala ya mafuta. Na sababu ni moja tu, kwamba sio kila nchi inazalisha mafuta, sio kila nchi ni muuzaji wa mafuta, sio kila nchi inajitegemea kwenye mambo ya mafuta. Sasa ilipotokea Uviko 19, nchi yetu tuliendelea kufuatilia kwa ukaribu, kufanya tathmini na kuchukua hatua ili kuweza kuhakikisha kwamba shughuli za uzalishaji ndani ya nchi haziathiriki.
Bwana, umesikia mjomba eh? Kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na swala hilo la mafuta.
Ndio bana.
Tazungumza, wataona namna nzuri bei kuwa himilivu na vitu vinginevyo vingi. Tunakumbuka tulipopitia pia huko nyuma mambo yalikuwaje na vitu kama hivyo. Na kwenye mafuta mambo yamekuwa mengi sana.
Na kwa kifupi hili, kwa mujibu wa kauli ya waziri mkuu ni kwamba hakuna mwenye wa kuangushiwa jumba bovu.
Kabisa.
Yani tusitafute, asitafutwe mchawi.
Kweli. Mchawi ni nani?
Wewe mwenyewe unaweza ukawa ni chanzo. Kila mtu yani atafute namna ya kuleta suluhu.
Jambo linajulikana.
Unajua ukiwa unazungumza unatoa mapendekezo kwenye haya mambo ya mafuta. Ukianza kutafuta mtu wa kumlaumu, kuna wakati
Usimlaumu mtu.
Unakosea.
umpati.
Kwanza unampata nani?
Unakosea.
Huwezi kumpata.
Kweli.
Unampata Ayatola kwanza.
Labda umpate Ayatola huko.
Huwezi kumpata Ayatola.
Wewe pendekeza nini kifanyike.
Unampata Netanyahu.
Awa uongo.
Netanyahu. Wewe pendekeza nini kifanyike, tuvuke.
Bwana mimi naona labda tufanye hivi.
Lakini usiseme huyu fulani ni chanzo.
Au wazi kusema bwana unajua serikali.
Ile jambo wote ni wageni, yani limetujia tu.
Unakosea ukianza kusema
Sema hili jambo limetuonyesha kwamba Mashariki ya Kati sio mbali.
Inategemea ni jambo gani.
Sio mbali.
Mashariki ya Kati sio mbali.
Unaweza kuathirika kwa namna yoyote.
Nasema sijui Intercontinental haifiki huko. Zinafika kwa staili hiyo.
Lakini mjomba katunaondoka kwenye story hiyo. Yaani tatizo unajua lawama zinakuja wapi? Zinakuja sehemu ambayo pale kauli zilipotoka. Pale ndo changamoto. Kwa mfano juzi niliona pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akisema Dar es Salaam mambo shwari, kwamba yapo, si ndio?
Changamoto ilianzia kule shwari.
Niliona kuna nilikutana nao mtandaoni huko. Nasema kwamba Dar es Salaam bwana swala la mafuta na nini.
Na haya mambo haya sema ndio kwa sababu hatuna access ya kukutana na wahusika mara kwa mara. Lakini ningetamani tuwe tunamsikiliza mtu. Yani ili tusipate mkanganyiko wa taarifa. Tuwe tuna mtu mmoja ambaye anatupa vitu halisi ambaye yupo jikoni. Kama sasa hivi tuna pipa mbili hapa. Na tunajua wewe ndio mhusika wa pipa.
Au bwana pipa.
Ili baadaye tukubane kwamba bwana ulisema. Na kuna kauli nyingine zinaweza kutoka baadaye huyo mtu hawezi kumbana kwa sababu sio eneo lake.
Sawa.
Sawa bwana, hayo ni ya kuhusu mafuta. Wale ambao wanatumia usafiri wa bajaji na usafiri mwingine ambao hauna usimamizi mzuri huku, watakuwa wameshajua nini wanapitia.
Ndio. Bodaboda wamejipandishia tayari tu wenyewe, sehemu ambayo walikuwa wanaenda buko.
Pandishia bodaboda wenyewe tu, wao wanaenda kwenye wanaangalia tu.
Hivi hatuwezi kuonyesha sasa hivi mbadala kwa mfano wa gesi.
Nimeona bungeni walikuwa wanashauri hivyo pia kwamba bwana, lakini na kwenye si ndo kunatakiwa kuwekwe miundombinu vizuri zaidi.
Sema sasa imekuja kati ambapo gesi ndo tunaanza kujitafuta, yani
Ushaelewa? Yaani sasa hivi tunajua kula tu ndio vituo vinawekwa sawa nini nini, na hata mikoa mingine bado haijaitikia vizuri hiyo.
Maana ni kwamba yani changamoto hii sasa itufundishe kuanzia hapa.
Kuanzia hapa sasa. Kujiwekeza maeneo mengine pia
kwenye gesi.
Kutafuta mbadala.
kama gesi. Sio mbaya.
Inaweza ikawa ni njia hiyo. Ikatufundisha pia kwamba tuanze so
Usilaumu mtu lakini.
La msingi hilo usilaumu mtu. Hilo ndio la msingi.
kauli mbiu.
Hiyo kauli mbiu tuondoke nayo. Yaani kwa sababu kama unaweza kumfuata Ayatollah kumwambia kule sawa, au bwana Netanyahu. Vinginevyo bwana mafuta yanatokana na kule na inajulikana. Basi, si ndio? Au kuna sehemu imeachwa kwenye mafuta.
Kweli.
Mojtaba.
Mojitaba.
Mujitaba hivi.
Na ubaya zaidi Mojitaba sasa hivi haonekana, juu kwa wapi.
Sasa kumbe yu hai au namna gani?
Bwana Muliro aonya bodaboda kubeba majeneza na kabati.
Unakuta bodaboda yuko namna ikajipinda.
Yuko na jeneza.
Nyuma iko jeneza.
Pia ogopi. Tuongee mambo ya tuongee hisia sasa. Hawaogopi.
Sasa hapo kuna hisia, alafu kuna kukwamisha pia barabarani.
Kwa kwanza bodaboda na beba pa kabati.
Kabati, jeneza.
Wewe usikii wenyewe unakwambia bodaboda haishindi hata gari yako unaweza kubeba hiyo.
Shida kitu jeneza.
Hata gari.
Wasikia bwana hii iko vizuri kwa lugha za utani wanazotumia. Lakini unajua bodaboda hiyo kawaida.
Kwa hiyo anapata nafasi ya kukaa yeye.
Anakaa kwa mbele pale kwenye kitanki cha mafuta kile.
Niliona bodaboda moja ilimhamisha mtu.
Angekuwa na uhuru wa kuambiwa bodaboda iende, wewe utakuja baadaye, angeweza karuhusu iende na mzigo.
Niliona bodaboda moja ilikuwa inamhamisha mtu. Sasa alikuwa anafikiri kama ni msela tu mshikaji. Bodaboda imebeba nini? Godoro. Imebeba ndoo. Sawa, mito. Sawa, TV. Makopo. Na jamaa amekaa pale pale juu.
Jamaa kama na bodaboda.
Kama
Ila ukifika level kwa mwana bodaboda
Segerea.
Mjomba, boda boda.
na kuhamisha.
Kamhamisha mtu.
Anachosema kamanda.
Afu trip moja kienda irudi imalize.
Trip moja tu. Mjomba, anachosema kamanda tukuzingatie sana.
Wino nzito.
Sababu boda boda hivi ukiwa kwenye gari hivi barabarani huku utashangaa, kwa sababu hivi vyombo vya moto vina sheria yake.
Kweli.
Tunafahamu kuna vitu havitakiwi kubebwa na bodaboda.
Bodaboda.
Kuna gari fulani, kwa mfano hata bajaji, kwa kabati mara sijui nini, na mzigo kitanda zimekaa namna hii.
Beba kabati bana. Friji. Kitanda, chaga zile zimetanuka hivi. Kuna muda unakuja na gari yako unaona kwamba mbona kama ananifuata mbele, yani siwezi kumpita, na yeye ni kama gari ametanua barabara kaishika hivi.
Ni hatari kwa usalama. Umeona? Ametanua hivi. Umeona? Anakaa katikati sasa, alafu unabeba na nini na hilo majeneza sasa.
Sasa ameenda mbali na majeneza sasa. Wanakoelekea watachukua na mwili. Wanakoelekea sasa bana, kuepusha gharama ya gari bana, tunaufuata mwili boda boda.
Bwana hii
Ndio anakoelekea.
aisee. Kwa hiyo inabidi waache hizo mambo bwana.
Hawashindwi jambo wale. Kamanda anasema sio salama sana barabarani, na ni ukweli.
Ni kweli.
Ziko baadhi ya maeneo barabarani inakuwa inawachanganya sasa watu wengine.
Ndio.
Hujui nimpishe au anipishe, kwa sababu hawezi kunipisha, inabidi mimi nikae nyuma yake kama gari bana.
Au vipi? Au endelee kusubiri.
Sawa, Dharau matunzo vyatajwa migogoro ya wanandoa.
Ndio.
Kurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ameandika, na mitandaoni pia nimeona kwenye watu wakitoa maoni yao mbalimbali.
Dharau ni nyingi sana wanandoa. Alafu hiyo inakuwa mbaya sehemu moja mjomba. Wakati kabla mjaingia kule mtu anakuwa yuko vizuri sana. Ila sasa ingieni. Ndio utagundua sasa na mengine.
Kabla ya kuingia mnakompa vizuri.
Sasa kumbe.
Kuna mtu mmoja jana juzi alikuwa anapiga story akasema version za mahusiano na ndoa vina kwenye mahusiano ni ndio starehe ilipo. Kishaingia kwenye ndoa inakuwa ni shughuli, yani ni kazi. Yani kwamba sio tena muda wa kuwaza starehe unakuwa mchache sana.
Ni ndoa.
Unakuwa mnawaza majukumu yani, mnalaumiana, yani huyu hajaleta hiki, huyu hajafanya hiki.
Majukumu.
Yani ule muda wa kuburudika unakuwa mchache sana.
Mchache.
Mnalaumiana.
Mnakuwa mnalaumiana yani.
Hujafanya hivi.
Mama anavizia wewe hujafanya kitu anasema, wewe unavizia hajafanya unasema.
Kwa hiyo tunaambia
Ila kwenye mahusiano changamoto zote za kulaumiana zinakuwa hazipo kwa sababu kimlaumu mtu si ataondoka.
na mapenzi huwa yanapungua ndo.
Kwenye ndoa mapenzi yanapungua. Si ndio? Ndio maana kumbuka kuna kitabu fulani nisoma wanasema unajua ile kukash ile shata shata mnaita ile limekolea kabisa.
Wewe mtafute mwanandoa yoyote tumuulize, hujawahi kuambiwa siku hizi sio kama zamani, yani kila mtu ashaambiwa hiyo.
Kwa sababu ile inakaa miezi mitatu.
Ni automatic, ni automatic tu.
Ni miezi mitatu tu ile.
Wewe inatokea. Na ukiona kwenye ndoa mnaishi kama mpo kwenye uchumba, bado kuna sehemu hamjafika.
Eti bado kwa sababu
Yani ukiona kwenye ndoa bado mnaishi kama uchumba.
kama kwenye uchumba kule.
Yani vitu havikutani na changamoto, vinaenda tu.
Baby I miss you, I miss you, nini?
Wewe mwamba wewe. Sio ulikuwa unakaa kazini hapo unampigia kwa siku mara 8.
Kajindo.
Ndio.
Siku hizi unampigia mara moja na nikumuuliza yule fundi bomba.